Mimi mshamba tu, hamna noma mwanetu.
They beat her and cut her skin with a knife.
Lingine ambalo nalo la kusema zaidi ya mimi mshamba.
Her body, she says, is covered in scars. Once she tried to escape, it was caught.
Haya, we mjanja.
Then, in October 2024, the armed forces entered Khartoum 8 to RSF-controlled areas, effectively using hunger
Kula mavi we mjanja basi. Kama we mjanja za kula mavi. Sio mtu wa kuchimbua mavikombe. Kwa hiyo Fido Dido nilikuwa naitwa yule jamaa advertise ya Pepsi. Vato ni gang ya huko Spanyola.
Some aid deliveries have recently been allowed into RSF areas, but the UN World Food Program says it's nowhere There are restrictions by both warring parties on the Sudanese armed forces side and the government side.
Najiitaga Vato Loco. Kwa hiyo tukachukua hiyo, zamani tulikuwa tuna gang yetu. Ukiingia kwenye gang yetu hiyo lazima upigwe hii. Naona hii hapa hii VL inachorwa na njoo tupigane.
It's much more the war
Sasa wewe unataka kupigana, wewe ndo uje. Wewe bangi na wewe pombe.
We drive past remnants of fierce battles on our way to Khartoum North.
Haya. Mi bangi, wewe pombe.
A total of 6.7 million people in Sudan are at risk of sexual violence, describing it as a battle being food and the bodies of girls and women.
Oya dogo mambo. Oya vipi kubwa? Kama unaona kuniona dogo ni sifa, ni mzuka tu. Na niambie kubwa.
The RSF denies.
We mkubwa una nini bwana?
Tell Senate, I don't know what happened.
Fido dogo Obama nakubali, lakini sijamuona ukiongelea.
I was often unconscious.
Nimeshaongelea sasa nimeongelea nini lakini mimi sikuwa namsaidiaga kabla hata hamjamjua.
Together with 9 other girls, she was held captive and only weekend being you.
JCB na yeye avae Vato. Mimi nimeshow love na pia namsaidia JCB kupromo ma sweta ili machizi wa muunge. JCB ni mtu wetu. Kwa hiyo we are all one, Watengwa Vato together. Toa kitu Vato, kitoa kitu wananifungia jomba. Shanipiga matopu sana huko. Ndani na Roma tejo, kijenge kwa mrombo, majengo ya chini ololo, huku pombe ya bei rahisi unalala.
We have fewer and fewer hospitals where they can be treated.
Tumeshazoea misa, kila mtu mafia, usichimbe mikwala.
Before the war, there were dozens of medical facilities in Omdurman.
Kaskazini yatoka Gikenge.
Now people to contact their families for months.
Leso pipi jomba. Hatutaki. Ah, wewe ndo hautaki, sio hatutaki, sema sitaki.
Despite everything, they hope that their lives will resume once the war is finally over.
Njoo tupigane. Sasa wewe unataka kupigana, wewe ndo uje.
I hope that my children can complete their education and then find a good job.
Hamna noma, nitakuja na manga ndani show nini, nitakuja piga show. Nataka utaratibu wa mimi na wewe mimi sijui sasa, mimi ni askari sasa nataka mimi nikupe utaratibu wa kumiliki pistol.
Khartoum once it's safe. They can lead a normal life, like before.
Mimi hiyo sijui, hiyo nenda kituo ya polisi jomba. Ndio watakupa utaratibu.
The family and my Senna miss their home, which lies in an area known as Khartoum North.
Mimi nakupa utaratibu wa kuwa rapa. I don't know, mimi mwenyewe nilifuata sheria huko, niliambiwa hivi na hivi. Lakini mimi sio informer.
When they hear that we're headed that way, they ask us to check on their house.
Hana nguvu Shakila la kuku.
We promise to go there and look for it.
I don't know, mimi sina nguvu kweli.
We leave Port Sudan and make our way to the capital,
Nguvu za nini? Usahau watu watumii nguvu, wanatumia akili. We bangi na wewe pombe.
We drive past remnants of fierce battles on our way to Khartoum North.
Haya, mi bangi, we pombe.
The armed forces only recently regained control here.
Alafu you invite me in your life, then you call me bangi.
It took months to drive out the RSF.
You're so fucked up, man.
The main road is still littered with.
How can you call a person bangi? Nakubali bro, kitambo Sombetini. Ah, mwanetu wa zamani. Sombetini nyumbani kwetu mageto.
They want to show us how their troops have been fighting the RSF, street by street, house by house.
Kaa sana Sombetini jomba. Piga sana ukware.
For security reasons, we're not allowed to reveal the RSF identity.
Acha tule mashavu sasa hivi jomba.
6 months ago, they really in this house. A lot of thousands the same street everywhere and all of this place.
Huyo baba la baba wa chuga. We mtoto wewe.
How often do you get attacked from RSF here?
2 or 3 times in one day.
Tuambie boss.
We fight them, another street, another street, every day, round of them.
Tuambie basi. Basi yani niwaambiaje sijasoma. Nikwambie nini bwana?
We are going to them, they run 1 or 2 streets. When they will come back, they come back again.
What you want me to tell you, man?
And how long will it take, do you think, to push them out completely?
Sikupingi jomba.
I don't think it will take a lot of time.
I say madude jipya la kuja soon mwanetu.
A few months, not more than that. Wait a minute, wait a minute.
Ngoma mpya soon.
He's constantly on the lookout for RSF posts.
Ningeweza kuicheza hapa.
We're approaching the front line.
Bluetooth mode.
Ngoja tucheze mangoma.
A lot of them.
Kwa hiyo tucheze mangoma kidogo. Tunapiga mangoma. Mangoma mapya tu, mtu wa hip hop aliyobaki yeye kabisa.
So who are the fighters of the RSF? Out of the Janjaweed militia, which 20 years ago committed genocide against the Masalit.
Mneri kwa pembeni, kila mneri huko anatufungia. Au tushe mangoma. Yo yo yo, hold on.
The United Nations has documented cases of rape, gang rape, sexual slavery, and trafficking of girls and women.
Say hello. Say hello, say hello, say hello.
The alleged perpetrators are RSF fighters. The UN estimates that a total of 6.7 million people in Sudan are at risk of sexual violence, describing it as a battle being food and the bodies of girls and women.
Oya dogo mambo. Oya vipi kubwa? Kama unaona kuniona dogo ni sifa, ni mzuka tu. Na niambie kubwa.
The RSF denies such
We mkubwa una nini bwana? Una mboya chuma nini?
Help me. I wasn't allowed to leave the house for a whole year.
Faza mwambie machalio arudi, machalio arudi na mama game ngachu tamu.
They gave me water to drink from a container.
There were white pills in it.
Fido dogo Obama anakubali, lakini sijamuona ukiongelea.
I don't know what kind. I was often unconscious, so I
Umeshaongelea sasa nimeongelea nini?
Together with 9 other women, she was held captive in a small room, she says.
Lakini mimi sikuwa namsaidiaga kabla hata hamjamjua.
They said, you're a slave, you're all slaves, and you all support the armed forces.
NK47 night here with my brother Vato, yeah. Mimi mshamba tu, hamna noma mwanetu.
They beat her and cut her skin with a knife.
Lingine ambalo nalo la kusema zaidi ya mimi mshamba.
Her body, she says, is covered in scars.
Haya, we mjanja.
Once she tried to escape, but was caught. Then in October 2024, the armed forces entered Khartoum North and the RSF fled.
Kula mavi we mjanja basi. Kama we mjanja za kula mavi. Baa ni mbaya tu.
Finally, she was free, but she was also afraid.
Master Fido King, yo, what it is, Salum. Anikali tuna ngoma kali nyingine. Ngoma zipo za kutosha kali, yani sema speaker tu hapa inajaa chaji na wapigia mangoma mapya ya kutosha machizi yani.
Especially my mother. For example, that I'll never again be able to lift my head in front of people who look at them.
Tegeni sikio, teke lalokujia la kuja.
I'll never be able to look my mother in the eye or my family.
Kuna ngoma moja inaitwa Dumba Kadumba.
She now lives in an apartment in the They are guarded by soldiers day and night.
Kuna ngoma nyingine inaitwa Jangili, yani ujangili wa kuwinda vitu fulani. Acha mahater, achana na mahater.
She's still in pain and tells us she desperately wants to go home.
Yeah man, they just talk crazy. Poa, acha niwavungie.
We ask the soldiers, but they tell us it's not safe for her to leave yet, adding that she can probably
Oi Fido, kwema mkuu. Mzuka. Nimechili tu hapa home na check news. I always watch news.
In addition to women, children and soldiers only be fed through a feeding tube.
So when I watch news, JCB na yeye avae Vato. Mimi nimeshow love. Na pia namsaidia JCB kupromo ma sweta ili machizi wa muunge. JCB ni mtu wetu. Kwa hiyo we are all one, Watengwa Vato together.
Trauma. I don't think
Abu amelala saa hizi usiku.
and
Toa kitu Vato, kitoa kitu ananifungia jomba.
many here.
Shanipiga matopu sana huko. Ora baba, ndani na Roma tejo, kijenge kwa mrombo, majengo ya chini ololo, huku pombe ya bei rahisi unalala.
And there are fewer and fewer hospitals where they can be treated.
Tumeshazoea misa, kila mtu mafia, usichimbe mikwala.
Before the war, there were dozens of medical facilities in Omdurman.
Kaskazini yatoka Gikenge.
Now most of them are closed due to a lack of drugs, medical equipment, and staff.
Rampapapa.
Human rights groups say some hospitals have also been deliberately bombed, and doctors and nurses have even fled or been killed.
Bonge la kolabo najua litatesa mtaa rampapapa. Wakali wakali wamekuja kulizima mtaa. Nakubali mwamba wa Chuga, si tuko pamoja. Unatumia simu gani bosi? Natumia Samsung man.
This hospital in Khartoum North used to treat malaria patients.
I don't need to buy iPhone. I mean, I have money to buy iPhone, but it's not my style.
But like most of malaria, its facilities have been destroyed and looted, and the whole building abandoned.
Natumia iPhone.
Traces of blood on the floor.
Natumia Samsung. Samsung ni Kichina.
It could be Asamani El Haj's blood. The pharmacist survived the attack by RSF fighters.
Natumia Samsung, Samsung.
واحد.
Allah, nilikuwa sio mtu wa kuchimbua mavikombe.
Delivery of aid to RSF-controlled areas, effectively using hunger
Kwa hiyo Fido Dido nilikuwa naitwa yule jamaa advertise ya Pepsi. Vato ni gang ya huko Spanyola.
Some aid deliveries have recently been allowed into RSF areas, but the UN World Food Program says it's nowhere near enough.
Najiitaga Vatoloko, kwa hiyo tukachukua hiyo. Zamani tulikuwa tuna gang yetu hiyo. Ukiingia kwenye gang yetu hiyo lazima upigwe hii.
Restrictions from both warring parties. On the Sudanese Armed Forces side and the government side, it's much more blanket clearance processes, bureaucratic impediments, and then the lack of security guarantees to be able to move into areas that are not under their control.
Naona hii hapa hii VL inachorwa na ni Abu yuko wapi kaka? Abu amelala saa hizi. Mimi shabiki yako sema mkuu na shida ya pikipiki bosi. Na shida pikipiki yangu mkuu.
Lily Kingsley says the RSF, on the other hand, threatened their staff and demanded that they pay for access to the area.
I don't know what's your problem. Diamond na Alikiba unamkubali na wakubali wote.
The consequences are catastrophic.
Wanamuziki wakubwa wote.
Half the population is suffering from hunger and urgently needs food aid.
Pido bro ni aje Arusha bila ingekamilika saluti.
And in some parts of the country, a famine has been declared. The situation in North Darfur is particularly dramatic.
Tumeirudisha Arusha, yani labda wanikili. Unajua, lakini nikiwepo Arusha lazima on air baba.
Here, people have resorted to eating leaves.
Paul General, enzi hizo za kinabu, yeah man. You know what it is man. Nipandishe tuchane.
Finally, we want to make good on our promise to the Al Alimi family, back in Sudan, to take a look at their house.
No, we don't do competition of rapping here. You just talk. Sipandishagi watu kwanza mimi tuongee.
Thanks to the GPS signal, we're able to find it.
Yani I don't even know kupandisha watu, alafu sipendi. Nimeingia live yangu nipandishe raia, labda inabidi huyo wa muhimu sana.
Their neighbor, Saleh Ibrahim, shows us the house on the day Omdurman 2nd April 2023.
I say people want to buy, watu wanataka kununua huko. Huyu hapa amekimbia tena, huyu hapa wewe njoo unataka kununuliwa huko.
The neighbors are good close friends for 15 years.
Huyu hapa tumsafishie masikio. Wewe unataka kununuliwa.
We are one family.
Unataka kununuliwa huko wewe.
There's no difference between me and him.
They want to